Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, tumeonelea tuzungumze masala ambayo kwamba yanayofungamana na ardhul muqaddasa ambayo ni ardhi ya Falastini, kwa yale ambayo kwamba yanayoendelea na yanayotendeka kwa kuuliwa wanawake, kwa kuuliwa watoto, kwa kuuliwa wazee na watu wasiokuwa na hatia kwa ujumla. Ni Waislamu wafahamu ya kwamba ardhi ya Falastini si ardhi ya Waarabu ama ya wale wa Falastini, ni ardhi ya kila Muislamu, au tuweza kuzungumza ni kadhia ya kila Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ardhi ya Falastini ni ardhi mwanzo ameibariki. Ameibariki kivipi? Katika Al-Qur'anul Karim ameibariki kueleza, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, kueleza kwamba ni ardhi iliyobarikiwa, akawaweka mama Maryam na mwanaye katika ardhi ambayo kwamba dhati qararin wa ma'in, iliyotulia, iliyokunjuka ni yenye kupita maji kwa chini, kama riwayati ambazo kama za tafasiri ninavyoeleza. Ni maana ardhi kama hii ni kwa aya hii ni kwamba waliwekwa mitumi na mitumi wengi walikusanyika ndani yake, akiwa Nabii Allah Ibrahim, akiwa Nabii Allah Ishaq, akiwa Nabii Allah Yaqub, akiwa Nabii Allah Yusuf, akiwa Nabii Allah Lut, akiwa Nabii Allah Suleiman. Kwa ufupi Musa, Isa, wote walikusanyika katika ardhi ya Falastini. Na kama unavyofahamu wewe Muislamu, mitume wote ni Waislamu, na japokuwa utofauti wa makabila, lakini kwamba sisi ni Waislamu na mitume ni Waislamu, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueleza ya kwamba sisi ni haki zaidi kuliko kwa Mayahudi, kwa mitume wale ambao kwamba ni Waislamu. Alipokwenda Madina kuona wafunga saumu ya Tasua Ashura, akamwambia nahnu ahaqu bi Musa minkum. Na sasa hivi tuseme kwa kauli zetu, nahnu ahaqu bi Musa min alyahudi almaghdubi alaihim wa nahnu ahaqu bi Isa min alnasara aldhalina, kwamba sisi ni haki kwa Nabii Allah Musa kuliko wao Mayahudi, sisi ni haki kwa Nabii Allah Isa kuliko Manasara. Ni maana ya kwamba tusimame tutetee ardhi yetu ambayo kwamba ni ya Falastini, ardhi ya Waislamu, kwa vigezo vingi ambavyo kwamba tutakavyovieleza. Tusikae tukalala tukaona kwamba ardhi ile ni ya wale ambao kwamba wanaishi pale. La, Myahudi hana nafasi ndani ya Falastini, hana hata shibri ya sehemu ndani ya Falastini. Ardhi yote ya Falastini ni ya Waislamu kwa jumla, sio Falastini peke yao, ni ya Waislamu kwa jumla, kwa sababu ndani yake wamepita mitumi ni Waislamu na Waislamu ni wafuasi wa mitumi. Kwa hivyo ni maana sisi Waislamu tusimame tutetee ardhi yetu, japokuwa ni kwa dua. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.